E bwana, hali gani mtazamaji wa ISTV mitamboni, the next MVP in Tanzania, you can call me M bwana. Leo nimekutana na moja kati ya wasanii wakali sana hapa nyumbani kwetu ambaye anafahamika kama Kendulo, ambaye leo tutakwenda kupiga naye mastori tupate kujua mengi zaidi kuhusu yeye na mengi ambayo yanaendelea na mengi ambayo yatakuja na atakuja kujenga wewe ukiwa kama shabiki wake na mtazamaji ambaye unamtazama muda huu. Vipi hali kaka?
Shwari, inakuwaje?
Sana harakati.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, umependeza sana asubuhi asubuhi bwana.
Ah, kawaida.
Kawaida.
Lakini asante.
Lakini kawaida kila siku unapendeza tu.
Ah, unajua kupendeza ni chaguo.
Ndio.
Yeah, kupendeza ni chaguo. You know, kupendeza ni first of all ni wewe mwenyewe.
Okay.
Ya usafi.
Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Lakini kuna kitu ambacho mimi leo nataka tuanze nacho hapa katika mazungumzo yetu siku ya leo. Tuanzie hapa katika swala lako zima la kupendeza, kwa sababu tukiangalia namna gani vipi unavyokuwa unavaa hata mtaani unakuwa tofauti sana. Je, tukiachana na swala la muziki, kitu gani kingine ambacho unajishughulisha nacho kuhusu swala zima la mavazi?
Mbali na muziki mimi ni mtu napenda kuvaa.
Ndio.
Kwanza najipenda. Napenda kuwa tofauti and that's why unaona hata uvaaji wangu ni tofauti na watu wengine.
Ndio.
Yeah, kwa mbali na muziki mimi napenda sana kuvaa.
Wana mitindo.
Yeah, tuseme kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Kwa labda unapokuwa unatupia nini unakuwa unaangalia ni kitu gani hichi kitambaa mimi siwezi kuvaa, hii rangi ya siwezi kuvaa. Hicho kitu sio kutokea.
Mimi kikubwa nachozingatia zaidi kwenye kuvaa ni rangi.
Rangi.
Yeah, yani haijalishi kitambaa kikoje, lakini kama rangi ni nzuri ambayo itafiti na kile unachokitaka basi fresh.
Okay.
Yeah.
Na ni rangi gani ambayo katika mavazi yako upendelee sana kutupia?
Nyeupe afu nimevaa.
Yaani upendelee nyeupe na tena umeivaa.
Yeah, nyeupe sio rangi ambayo naipendelea zaidi, lakini ni rangi ambayo nikivaa huwa ninapendeza, ila ni sio rangi ninayopenda kwa sababu ya mazingira. Yani kuvaa nguo nyeupe inabidi ujishikilie sana, unajua. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na pia kuna watu wengi ambao wanaamini sana katika kupendeza nini ni kuingia katika swala zima la fashion na sio mitumba. Kwako inakaje?
Kupendeza ni akili ya mtu. You know, alafu tuongelee hapo kidogo. Unajua vijana wengi hapa wanafikiri kupendeza inabidi uvae kitu cha gharama.
Yeah.
Yeah, lakini kupendeza na kitu cha gharama ni vitu viwili tofauti. You know, kupendeza ni akili yako wewe mwenyewe, nini upangilie, ili upendeze, uonekane umevaa umependeza, inabidi unatakiwa ujue ukivaa kipi unapendeza. Huwezi kupendeza kama hujui unatakiwa uvae nini.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo kupendeza na masuala ya gharama haviingiliani. Yeah.
Sawa, kwa tuseme kwamba kwa namna moja nyingine ukiwa na buku tano nini ukiingia zako sokoni pale t-shirt safi na suruali nini ya kizazi ukijitupia tu kama hivyo unyama mwingi.
Yaani mimi naangalia kinachonipendeza basi, haijalishi kina bei gani, hata ikiwa cha 200.
Okay.
Yeah, ili mradi tu mimi najua hichi nikivaa nitapendeza. Yeah.
Unyama mwingi sana. Na una kitu gani ambacho unaweza kumwambia mtu ambaye anatamani kupita katika nyayo zako? Watu wengi wanakuona unavyovaa lakini unasikia blaza mbona ana vitu adimu sana ambavyo vijana wengine hawatupii. Mimi natamani pia niwe kama yeye. Sasa kijana kama wewe unampa kitu gani ambacho kitaweza kumtia moyo na ili afananie kuwa kama wewe? Una kitu gani cha kumwambia?
Asiogope. You know, kuvaa kuhitaji uoga, kuvaa ni kujitolea.
Ndio.
Ni kama nilivyosema mwanzo, ni chaguo. So ukitaka kuwa kama mimi inabidi uwe mtu ambaye kwanza ukubaliane na kuvaa kwa matukio. Yeah, ili uwe kama Kendulo inabidi uwe mtu ambaye unavaa kila siku. I mean kila siku badili nguo.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo basi tuseme tuishie hapo.
Bwana, unyama mwingi. Basi mimi ningetamani kujua kitu kingine. Kendulo kwa siku unabadilisha nguo mara ngapi?
Inategemea.
Ndio.
Ya, inategemea nimeamkaje, kwa sababu mimi kuna siku naweza nikawa nimeshinda nafaa vitu vitu naweza nikabadilisha hata mara tatu.
Ndio.
Ya, ila kawaida kwa siku na kawaida kabisa kwa siku inabidi nibadili nguo mara mbili au mara tatu. Mara tatu, mara mbili.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tukiachana na huko tuje katika swala zima la mziki. Kendulo, tumeangalia, nimepita katika mji wako pale katika jimbo lako la YouTube, nimekuta kuna mambo kidogo hayajaenda sawa katika swala zima la kuachia kazi. Changamoto kubwa inakuwa ni nini?
Mimi sidhani kama kuna changamoto kwa sababu mimi binafsi huwa naachia kazi ninapojisikia kuachia. So mimi sio kama wasanii wengine kwamba nifanye mziki kama mashindano. Mimi nafanya mziki just for fun, kujifurahisha, right? Yeah, so mapokezi ambayo nayapokea ndio hayo ambayo mimi naridhika nayo. So sijui nyinyi mnachukuliaje?
Bwana, tunashangaa kwa sababu tukiangalia the way unavyotupia na the way nyimbo zako unavyokuwa unaandika, watu wanapokea, lakini laza kidogo unakuwa unawakata. Uhisi kama vile unakuwa unawanyima kitu fulani hivi mashabiki zako.
Sidhani, lakini nadhani kwa kutengeneza njia nzuri. You know, kila kitu kinaenda kwa mipangilio na kwa mfumo. So mimi naamini kile ninachokifanya shabiki zangu kuna namna wanafurahi, lakini pia kuna namna nawakata, kwa sababu unajua shabiki always anataka ufanye kitu ambacho yeye anataka na inakuwa ni ngumu. So tutajitahidi kufanya vitu vizuri na vitamu zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umekuwa ni mwandishi mzuri sana katika nyimbo za mapenzi na hicho ni kitu ambacho nikupe kwanza hongera kwa sababu nimesikiliza sana nyimbo zako. Nadhani kuna nyimbo ambayo ipo ni Falling Love kama sijakosea. Yeah, ile nimeipenda sana lakini ningetamani kujua kuhusu swala zima la mahusiano. Unaamini nini katika mapenzi?
Kuamini kwenye mapenzi? Ah! Mimi kwenye mapenzi bwana, sijui kama kuna kitu naamini, lakini mimi kwenye mapenzi no comment brother. Yani no comment. Sijui nitakwambia naamini nini, lakini hivyo tu no comment. Sijui najua wewe unaamini nini.
Mimi unajua mimi natamani nijue kwa sababu huenda nachoamini mimi sio nachoamini wewe bwana.
Mimi naamini kwenye mapenzi caring, only that. Yeah, mimi naamini mapenzi ili yawe imara na mazuri inabidi ucare. You know, without caring hakuna chochote ambacho kinaweza ikaendelea kwenye mapenzi, right? Mapenzi ni uchawi, inabidi ujitolee.
Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Lakini sasa hivi pia kunakuwa kuna changamoto katika suala zima la mapenzi, na wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakuwa wanaandika nyimbo nzuri ambazo pia zinawagusa watu katika suala zima la mahusiano. Na hapo umesema kwamba kukea ni kitu kikubwa sana katika mapenzi. Lakini tukiachana na kukea, ni kitu gani kingine ambacho ni inakuwa ni imara sana au mwanaume mwanamke anatakiwa kifanye ili mradi kuimarisha ndoa yake au mahusiano yake yazidi kuwa imara na kudumu?
Kwa mwanamke mimi nadhani ni utiifu. Yeah, kwa mwanamke ili mahusiano ya dumu inabidi uwe mtiifu. Because wanawake always waliumbwa kutusikiliza wanaume, right? Yeah, kwa hiyo mwanamke ni mtu amekuja baada. Yeah. Kwa hiyo usipotii ina maana kuna vitu hutovijua. Na kama hutovijua ina maana utafeli, right? Because hakuna kitu mwanamke anaweza kujua bila kuulizwa kwa mwanaume. Hiyo haipo. So usipotii kuna vitu hutojua. Kwa mwanaume pia kwenye mahusiano ili yawe vizuri, like kama nilivyosema mwanzo, ni caring, kujali, kujitoa. Kama nilivyosema mapenzi ni uchawi, inabidi ujitolee. Yeah. Kwa hiyo heshima, kutii na uvumilivu ndio vitu pekee vinavyoweza kufanya mahusiano yadumu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na umesema kwamba mapenzi ni uchawi. Hapo mtu anaweza kutamani kujua kitu kimoja. Ah, sasa mapenzi yanakuwaje uchawi? Kenny Dulo mbona kama hapa anatuchanganya eh? Hebu fafanua kwanza hapo mapenzi yanakuwaje ni uchawi?
Mapenzi uchawi kwa sababu inadili na moyo wako bro. Kuna kuumia, kuna kufurahi, vitu kama hivyo, kuna kuteseka, mtu unakonda utafikiri umerogwa, right? So vitu kwa mapenzi ni uchawi, ni kitu kinadili na moyo, kinadili na akili, kinadili na wewe mzima. Kwa hiyo ni vitu ambavyo usipocheza navyo vizuri unaweza kuwa affected. Kwa hiyo ni kama uchawi unavyokuwa affect wewe. Yeah.
Sawa. Labda kuna siku ambayo Kenny Dulo ushawahi kuandika nyimbo ya mapenzi kulingana na tukio ambalo lilopigwa labda au tukio ambalo lilofanywa kwenye mahusiano yako?
Yaani mimi ngoma zangu hadi unasikia ni tamu ni kwa sababu zimebase kwenye true story.
Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Labda kuna siku ambayo uliwahi kupigwa tukio nini ukafikiria kuandika song lakini mwisho wa siku ukaamua kuvunga?
Hapana, afu mimi sio mtu ambaye napenda kuandika ngoma za kupigwa matukio kwa sababu sio vitu ambavyo navipitia sana.
Haujawahi kupitia matukio?
Sio sana, yani siwezi nikahesabu matukio ya kupigwa sana kama matukio ya kuenjoy. Ni madogo sana. Mimi nakumbuka ngoma ya mwisho imeandikwa ya kuumizwa kabisa. Nadhani 2020. Hiyo ndio ilikuwa imebase kwenye true story ya Angela. Baada ya hapo sidhani kama kuna ngoma ya kupigwa tukio nimeandika ambayo imebase kwenye true story. Zingine zote zimebase kwenye true story, kuenjoy mahusiano mazuri. Yeah.
Sawa. Labda ulinzi wako wewe binafsi katika mahusiano yako unakuwa ni ulinzi gani ambao unatumia ili watu wengine wapate kutumia?
Inabidi uwe makini babu, unajua unachezaje na mtu wako, mimi sipendi kuachwa.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo mimi kabla hujaniacha inabidi mimi nikuache. Kwa hiyo mimi huwa nacheza na akili ya mtu, vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Labda kuna siku au tuseme kauli, ni kosa gani ambalo mpenzi wako au mtu wako wa karibu ambapo naye kwenye mahusiano hata iwe vipi akikukosea kosa kama hilo lazima umweke pending na umwache moja kwa moja?
Cheating baba. Yaani nimekufuma na mwanaume. Yaani forget about me bro. Yaani hapo inakuwa imetoka hiyo.
Okay.
Yaani imeisha kabisa. Kucheat hiyo ni kitu kinauma. Yeah, kwa hiyo wewe imagine tunavuta mtu wako kacheat. Wewe unafanyaje? Utamsamehe?
Hiyo hiyo.
Utakuwa ni mpumbavu. Kwa mimi siwezi. Kitu ambacho siwezi kuvumilia kwenye mahusiano ni cheating. So mengine yote tunaweza tukazungumza, lakini kucheat hapana baba.
Ndio.
Hiyo haizungumziki.
Okay, sawa. Tukiachana na hilo pia kuna swala ambalo kidogo upo tofauti. Hapa kuna wasanii wengi ambao tupo nao hapa kitaa, lakini tunaona kidogo upo tofauti sana. Upendi sana kujishughulisha, kujichanganya na wenzio. Changamoto kubwa inakuwa iko wapi? Labda target zako zinakuwa ni zipi?
Mimi nadhani kila mtu ana favorite zake. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kukaa peke yangu. Hiyo ni tabia yangu toka ni mdogo. Napenda sana kukaa peke yangu. So kukaa kwenye makundi sio vitu ambavyo mimi nafagilia. Lakini pia niseme wao pia wanakuwa wanashirikishi kwenye mambo yao. Kenny Dulo usipomshirikisha kwenye mambo yako na yeye hawezi kuingia kwenye mambo yako bro. Yaani ni pogo hivyo. Kwa hiyo mimi kama umuhimu wangu utahitajika utaniona. Kama unioni na maana sijui chochote. Yeah.
Sawa. Lakini nadhani unafuatilia mziki mzima ambao unaendelea hapa nyumbani. Okay, sawa. Ningetamani kujua kitu kimoja. Kuna mengi ambayo yanaendelea na muziki ambayo inaimbwa hapa nyumbani, lakini wewe ni mmoja kati ya waandishi ambao uko kinyume sana na wenyewe. Lakini ningetamani kujua kitu kimoja kutoka kwako. Je, una kitu gani ambacho unaweza kusahihisha katika kuendeleza muziki hapa nyumbani? Kitu gani ambacho unaweza kukisahihisha wewe ukiwa kama Kenny Dulo?
Watafute watu, mimi ambacho naweza kisahisha kwa mziki wa hapa kwetu, watu tuimbe vitu ambavyo vipo bro. Tunaimba melody ambazo hazipo duniani. Ili tuwakilishe kitu kizuri inabidi uwe na melodies, uwe unafanya research ya maneno pia matamu mazuri. Muziki kwanza ni melody, kinachofuata ni maneno. Unaweza kuandika ngoma ambayo ina maneno ya kawaida lakini watu wakafurahika na nini, melody, right? So kikubwa sana hapa tuitafute melody. Tunaimba melody zile za kisenge tu, melody ambazo hazipo, day after day ni zile zile, watu hawabadiliki. Na kwa hiyo kikubwa ambazo nikwambia watu ni melodies na watafute maneno and then hivyo tutafute melody. Tunabase sana kwenye mkonga, hatuwezi kupeleka nini kitu mbali kwa kubezi engo moja, right? Mkonga sio shida, lakini tujaribu kutafuta melody ambazo tunajua hizi melody zenyewe na maneno ambayo yana uzito.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini kuna ile neno yetu Bembe to the World, kwako unalipokeaje?
Tamu, nalipenda.
Nalipenda. Okay, sawa. Kuna kitu ambacho pia kilifanyika ambacho pia nadhani kushirikishwa baadhi ya wasanii kukaa kwenye kikao na kuzidi kusupport muziki hapa nyumbani, wakidai kwamba wanatamani kuitangaza Bembe to the World kwenda viral. Na wanadai kwamba chokochoko na maneno katika swala zima la wasanii, vitu kama kiki vinatakiwa vishe. Je, unaamini nini kuhusu kiki katika kuboresha muziki hapa nyumbani?
Kiki na depends na kiki zenyewe. Hapa tumebase kwenye kiki za kipumbavu. Kiki ambazo hazina maana. Unatuletea kiki, watu washajua hii kiki, afu kiki yenyewe ya kisenge. Kwa hiyo watu tusibezi kwenye kiki. Kiki ndio ni muhimu, lakini tusibezi sana, yani tusifanye kama kiki ndio kitu kinachotubeba. No, sisi ndio tunabeba kiki. Kwa kiki mimi najua kiki ni maandalizi. Mtu anapanga mimi nataka nifanye hichi na hichi ili watu wanizungumzie, right? Sasa kile kitu kisifanye kama vile wewe ndio kinakubeba sana. No. Kile kitu ni wewe ndio unakibeba. Kwa hiyo watu tuangalie kwenye kazi zaidi kuliko kiki. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo basi mimi ningetamani utoe neno moja kwa namna gani vipi ambavyo muziki wetu au Bembe to the World inatakiwa kwenda viral. Watumie njia gani ili kuboresha vitu kama hivi?
Tafuta melody kali brother. Melody na maneno mazuri. Basi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Basi neno moja kwa watu wanaokutazama na mashabiki zako kwa ujumla, una kitu gani ambacho unaweza kawaambia na kitu gani ambacho unaweza kawaahidi kwa muda huu?
Mimi nawaambia tu kwamba nawapenda sana and tumkumbuke Mwenyezi Mungu. You know God is everything. Right? Yeah, hicho tu.
Basi unyama mwingi sana. Eh bwana, mimi sina kwa leo chanishia hapa. Nilikuwa na Kenny Dulo ambaye tumepiga naye mastori. Nadhani kuna mengi ambayo umeyasikia na umejifunza. Kama utakuwa hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, umeshare, like na comment. Kwenye mic ni the next MVP in Tanzania, you can call me M bwana KA 0925, na nyuma kamera si mwingine nipo na KZ Creative. Ciao.
I.S TV.